Siku ya jana kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ulisambaa ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha msanii wa zamani wa Bongo Flava Matonya aliyetengeneza hiti kibao ikiwemo Vaileti amepandishwa kizimbani huko nchini Kenya kwa tuhuma za ubakaji. Swala hilo linaonyesha lilimuuma sana Chief Godlove, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akatuma ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: mimi ni shabiki wa mziki wa zamani na napenda sana mziki wa Matonya. Ajitokeze mtu yoyote ambaye atashughulikia dhamana ya Matonya, mimi nipo tayari kutoa shilingi milioni 10. Lakini kupitia swala hili pia Ostaz Juma na Musoma ameweza kutolea ufafanuzi. Huyu hapa, msikilize. Mimi naitwa Decobi, hii ni Kiswahili TV.
Jana usiku Chief Godlove alinipigia simu kwa sababu yeye yupo Kongo kwa sasa. Nia na madhumuni ni kutaka kujua suala la Matonya. Ni sawa Matonya au amefanya kosa, hajafanya kosa, amesingiziwa, lakini anatakiwa kusaidika. Chief Godlove jana akanipigia simu akataka kujua suala lake likoje na limefikia hatua gani, na kwa sababu katika wadhamini anatakiwa apatikane Mkenya. Kwa sasa tunataka wale ambao walikuwa na Matonya wajaribu kufuatilia swala hili la kumdhamini Matonya, na kama upande wa fedha ama pesa, Chief Godlove ashasema atatoa hiyo milioni 10. Lakini wasanii tuungane wote, upande wa Kenya na upande wa Tanzania. Wasanii wa Kenya pia nawaomba onyesheni ushirikiano kwa msanii mwenzenu kwa sababu yuko ndani ya nchi yenu. Pia nyinyi inaweza ikatokea tatizo kama hili mkiwa Tanzania, mkiwa Uganda. Kwa wasanii ni kubebana, wasanii ni kusaidiana. Hiyo milioni, hiyo 500,000 ni pesa kidogo sana kwa wasanii wa hapa Kenya. Hebu naombeni tafadhali, chukueni hatua ya kusaidiana wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Pamoja na kwamba Chief Godlove ashasema kwamba atatoa hiyo 500,000, lakini naomba pia wasanii wa Kenya tuonyeshe ushirikiano. Tunaomba tupate taarifa rasmi ama kwa watu wenyeji wake ambao walikuwa wamempokea hapa Kenya, ambao walikuwa nao huko Mombasa, tupate ni nini kinachoendelea kuhusu Matonya. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Pia tufahamu ya kwamba mziki wa Bongo Flava kuna watu nyuma wanaubeba sana kuliko wasanii wenyewe. Kuna watu wanaubeba mziki wa Bongo Flava, lakini baadhi ya watu huwa hawajui. Tupo watu kama sisi, Ostaz Juma na Msoma, yupo Chief Kiumbe, yupo Chief Godlove. Leo Chief Godlove anataka atoe milioni 10 Matonya atoke ndani. Lakini wasanii mambo kama haya wanayasahau kabisa haya. Kama kuna watu ambao wako nyuma yetu wanajali na wanatusaidia. Badilikeni jamani. Badilikeni, hii si tabia nzuri. Na kuwa msanii sio lazima ufanye matukio ya ajabu. Okay. Hata huko Marekani mbona wasanii wanapewa mambo ya makesi ya kubaka, mambo ya kulawiti, mambo ya nini wanapewa kwa Marekani. Hebu tusaidianeni jamani. Wasanii wa Kenya na waomba kwa heshima, kwa sababu Matonya ameshikwa katika nchi yenu na pesa inayotakikana ni pesa ya Kikenya na mdhamini wa Kenya. Naombeni onyesheni ushirikiano tafadhali. Naitwa Ustaz Juma na Msoma.